Penye imetufikisha kweli. Shule hatuendi, sokoni hatuendi, kukaa tu nyumbani. Kweli dunia imefika mwisho. Lakini kitu mimi nashangaa na hao mapasta wa Kenya, Kenya's pastors. Yaani mapasta wa Kenya, hakuna watu wakumpavu kama mapasta wa Kenya. Wanajifanya hao ndio wajuaji. Kwa corona hakuna ujuaji mwenzangu. Kwa corona hakuna ujuaji. Ukijifanya mjuaji, basi utasomba na corona. President anajaribu kutetea akisema msiende kanisani kwa sababu ya corona. Mapastors nao wanatake kama misuse, wanaanza kusema end times, end times, end times, dunia inaisha. Eh? Ati iliandikwa kwa Bible wakati wa dunia kanisa itareject, kanisa itarejectiwa, watu watakuwa wanaenda kanisani, viongozi watakataa kanisa, watasema hakuna kuenda kanisa, wanaanza kutumia chance kuhubiri mambo ambayo hayafai. Wacha niwaambie Kenyan pastors, chukulieni mambo serious. Ni kwa sababu ya maisha yako, wanaokoa maisha yako, ya mtoto wako, ya wajukuu wako. Wewe unasema dunia imefika mwisho, wakati wa dunia wa mwisho walisema watakaza makanisa kwenda. Hapo ndio mapasta wa Kenya mnakosea. Ndio kuomba mnajua, kuhubiri mnajua, lakini hapo ndo mnakosea. Misunderstanding and you take things for granted. Don't take things for granted. Hii ni kwa sababu ya faida yako, familia yako na watoto wako. Wajakataa kanisa ati kwa sababu dunia inaisha. Acha kudanganya watu dunia inaisha. Wamesema kaa nyumbani, pastor wewe na unatembea na loudspeaker ati kuhubiria watu ati hizi ni siku za mwisho. Hakuna. Utaandika kwa Biblia ati wewe ulikuwa unahubiria watu siku ya mwisho. Kama ni dhambi ulifanya dhambi, Mungu alishaweka tika. Hata kuhubiria watu ati siku za mwisho, wewe ati ndio kwa sababu wamekataa kanisa, sasa unatembea na loudspeaker kuhubiria watu. No. Jua hii hakuna yenye unafanya, you are wasting your time bure. Sasa Kenya kweli nanishangaza. Wah! Sasa Kenya. Sikia wengine wanatabiri sijui corona inaisha tarehe 16. 16 ndio imepita. Wengine corona sijui inaisha nini. Mwache kudanganya watu. Mimi kitu yenye najua, prophets pito na wakati. Hakuna maprophets wa siku hizi. Hao wenye ati wanahubiri, tunahubiri watu wanatabiri ati corona inaisha sijui siku gani. They are lying. Na Wakenya ni warahisi kudanganyika. Wakenya ni rahisi sana kudanganyika. Bora mtu ajifunge toka kitambaa, ajikunje kama mkuku, aseme ni nabii, anatabiri, wote wanaishia hapo. Mtu hata anauza shamba, akienda hapo ili atabiriwe. Wakenya mterevuka siku gani? Mterevuka siku gani? Kweli Mungu atusaidie. Yaani Mungu asaidie Kenya. God help Kenyans. Wamepotea, watu wamepotea. Yaani nakwambia watu wamepotea. Sasa viongee, yaani wamepotea kupita maelezo. Kenyans. Mnadanganyika kirahisi aje? Na ndio inafanya atuendelee Kenya, tunabaki kuwa maskini, nchi maskini. We need to be a superpower and superpower begins with us. Sisi kama Wakenya, sio viongozi, inaanza na sisi kama Wakenya, sio viongozi. Viongozi, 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 viongozi. Na nyinyi wenyewe ndio wabaya. Unity hamna. You don't have unity. Kenyans, you don't have unity. You are not your brother's keeper, your sister's keeper. Hey, how do you expect kama wale wakubwa mnatarajia wafanye aje kama nyinyi wenyewe ndio hivi? You are the one to bring unity. Kenya ni yani mmepotea, yani mmepotea kabisa. Wacheni na vitu ya kukimbilia kimbilia vitu. Wakenya, wacheni vitu ya kukimbilia kimbilia vitu. Plan things properly. Jitambue, jua hii this I'm doing right, this wrong. Wacha kudanganyika kuzunguka zunguka kwa makanisa, unazunguka huku, unazunguka huku, unazunguka huku, unatafuta utabiri. Ya kazi gani? Kaa kwa kanisa moja, kwa sababu Mungu tunayemuomba ni Mungu mmoja tu. Kaa kwa kanisa moja hapo hivyo. Kila kitu hapo. Unazunguka, Mungu atakupata kama bado unazunguka.
Mungu atakupata kama bado unazunguka tu, Unazunguka hujapata mahali pa kusettle. Hey! Kenyans. Hii ni moto. Hii ni moto. Yaani original. Original. Yaani kuchanganyika original.